Yaani dada nikwambie, mdogo wako hapa yani kutembea hata mtaani naona aibu. Mtaa juu kuna dewa 2000. Hapa nilipo sinawaza hata nitailipaje. Hela ya sabuni sina, hela ya mafuta sina shoga yangu. Nimefanya kupauka. Yaani maisha ni magumu dadangu, maisha bila kazi. Sijui kwako labda naona ni mazuri kidogo.
Yaani ninavyokuambia mimi mdogo wangu hata mafuta ya 500 sina. Na hali hapo unavyoiona hivi, ngoja kwanza nikuulize. Hivi wewe kaka unamuelewa kweli?
Cha pombe. Hey, mwenzi hata simuelewi kakaangu. Anatutia aibu mtaani. Kila tunapotembea sisi tunanyoshewa vidole. Akienda kilabuni asubuhi saa 12 kurudi saa 4 usiku saa 6. Mwenzangu hata sielewi.
Yaani hapa cha kufanya mimi leo nitamchana ukweli. Yaani akitoka tu mimi kaka leo mimi nitamchana ukweli. Yaani ukimya. Oh. Mimi ngoja niendelee kumsuka huyu tumsubiri atoke.
Oh, sijali, nitamalizana naye huyo.
Ka dada, kwa nini unamsema kakaangu? Je, akitoka je? Akiwasikia?
We nawe kaka kwa kaka gani? Na wewe unatamba mtaani una kaka. Una kaka una mkaka.
Kwanza nataka kuzingua na sasa hivi kukusuka, umesikia? Oh, unijui. Yaani nasubiri tu mbona atoke. Mimi haya maisha nimechoka.
Hata mwenyewe nimechoka, sio kidogo. Manake sio kwa kuzalishwa huko tunakozalishwa kwa mtaani.
Oh.
Kila mtu kidole anatunyoshia sisi.
Ah, maisha gani kwenye kaka na sisi tuna kina kaka.
Nyie, mimi naondoka na kwenda zangu huko. Unanisikia?
Sawa, tumekusikia, lakini kaka samahani kwanza. Kaka yetu, kila siku unapoondoka wewe hapa nyumbani, kuondoka saa 12 kurudi saa 6 za usiku, kuondoka saa 12 kurudi saa 6 za usiku. Hujui familia yako inakula nini, hujui tumelalaje, hujui tumeamkaje. Hata salamu kwetu imekuwa ni ngumu kaka yetu, hata kutujulia hali asubuhi ukiamka huwa ni huyo. Eh?
Sisikii unasemaje?
Unatuzalilisha mtaani, kila tunapotembea tunanyoshewa vidole. Yule ndo kakao cha pombe. Kaka yetu unatuzalilisha, unaanguka kwenye mifereji mara hivi mara hivi kaka. Hayo sio maisha. Unatumiza sisi wadogo zako, unatujengea picha gani mtaani?
Hivi wewe unamsikiliza huyu na wewe unamsupport huyu anachokisema?
Lakini kaka, hivi kaka unavyoondoka saa hizi kurudi saa 6 ya usiku, unatujengea nini sisi wadogo zako? Au unatuwekea mazingira gani? Eh? Tambua sisi ni wadogo zako. Na sisi tunakutegemea wewe. Ni.
Ah.
Eh?
Hebu sikia kwanza. Unajua mimi nawapenda sana. Kiujumla nawapenda sana. Lakini dharau mnazoniletea, unajua hivi nimewaaga kwamba mimi naondoka kidogo, natoka. Umeona? Mimi ninachowaambia inatakiwa mkisikilize kama mimi kama kaka yenu. Nyinyi wadogo zangu nyinyi.
Sawa kaka, tunakusikiliza. Unatuachia maagizo ya kupika. Hatuna mahindi, hatuna chochote humu ndani, unaacha maagizo ya kupika.
Nenda ngoja.
Tunapika nini sisi?
Nenda kwa nani? Pale nimeacha 2000 jana. Jana nimeacha 2000 pale dukani. Lakini nje na hayo pale ndani kuna mboga pale. Nyinyi mlikuwa hamjaiona. Kuna mboga iko pale. Kuja nayo jana jioni. Sema nilikuwa nimezima, lakini mpike jamani. Mmesikia wadogo zangu? Nawapenda sana.